Mtazamaji wa Jugo Media ambaye unaendelea kututazama popote pale ulipo, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ukiwa sehemu yoyote, ukiwa kwenye gari na sehemu nyingine, ukiendelea kumtukuza Mungu kwa maisha ambayo anatujalia. Bado tupo katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa na nipo katikati ya WAWATA wa mama hawa ambao wamenizunguka. Najisikia kuwa salama kweli kweli, kwa sababu wakina mama ndio walinzi wa uhai wetu sisi wanadamu. Baada ya Mwenyezi Mungu basi anawakabidhi wao ili waendelee kutulindia uhai tangu mwanzo kabisa kutungwa kwa mimba mpaka pale ambapo tunazaliwa na malezi na hadi hivi sasa ambapo tumefikia katika umri na wakati huu. Pembeni yangu nipo na sister ambaye siku hii ya leo ameshiriki katika adhimisho hili la misa takatifu ya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania, ambapo WAWATA wote Tanzania bara wamekusanyika katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, wakiendelea kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa zawadi ya utume wa WAWATA ambao anawajalia katika kanisa na kwa zawadi ya maisha ambayo anawajalia kusudi waendelee kumtukuza yeye daima. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda mtazamaji angependa kufahamu unaitwa Sister nani, unatokea shirika gani pengine na jimbo gani?
Kwa majina naitwa Sister Crepina Rwegoshora, shirika la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu la Bukoba. Natokea jimbo Katoliki la Bukoba.
Jimbo Katoliki la Bukoba. Sister, hongera sana kwa kushiriki adhimisho hili la misa takatifu.
Asante, nashukuru sana.
Na kwa za ndani kabisa ambazo nimepenyezewa ni kwamba siku hii ya leo na wewe unasherehekea miaka 50 ya utawa.
Ndiyo, nasherehekea miaka 50 ya utawa ambao nilikuwa sister mwaka 1972 ndio nilifunga nadhiri zangu za kwanza.
Sister, kwanza nikupongeze kwa zawadi ya utume ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, lakini nikupongeze zaidi kwa namna ambavyo umeupokea utume na kuweza kudumu katika utume huo kwa takriban miaka 50. Sio rahisi kabisa kwa kibinadamu, sio rahisi, lakini kwa neema za Mungu tuna imani inawezekana. Hongera sana kwa neema hiyo.
Asante sana, asante sana na kushukuru.
Labda katika kipindi chote cha miaka 50 ya utume wako kama sister, pengine una kitu gani cha kumwambia Mwenyezi Mungu hii siku hii ya leo unapotimiza miaka 50?
Mimi kitu cha kumwambia Mwenyezi Mungu ni shukurani, shukurani kwa maisha ya zawadi yangu na kwa namna ya pekee kuniongoza akanilinda nikamaliza miaka 50 ya utawa. Si kazi rahisi, unapita kwenye mabonde na milima, lakini si kwa nguvu zangu, naamini kwa nguvu za sala zangu na sala za wenzangu na vile vile upendo wake Mungu kwangu.
Naam, sister anatufundisha kitu hapa kwamba kwa nguvu ya sala hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mwenyezi Mungu. Sala ni silaha tosha ya kutufanya tuweze kupiga hatua nyingi mbele katika safari yetu hii ya imani na kumwendea Mwenyezi Mungu kule katika uzima wa milele. Sister, unapoadhimisha siku hii ya leo miaka 50 ya utume wako wa utawa, na leo pia tunashuhudia hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuna jubilei ya miaka 50 ya WAWATA. Labda pamoja na kwamba unaadhimisha hiyo miaka 50 ya utawa, lakini pia kuna miaka 50 hii ya WAWATA ambao siku hii ya leo ni kilele. Wewe unaizungumziaje hii siku hii ya leo ambapo tunaona kina mama wa mikoa yote, wa majimbo yote wamekusanyika katika tukio hili kubwa la kilele cha jubilei ya miaka 50? Unalizungumziaje tukio hili la WAWATA?
Siku ya leo kabisa imefana. Ninawasifu akina mama ambao ndio wawi wa watu wote. Akina mama mimi nawaadmire sana kwa sababu bila wao familia haziendi. Na siku ya leo tunamshukuru Mungu kuona kwamba wameweza kuhitimisha miaka 50 ambayo kwa kipindi hiki chote wamefanya kazi kubwa katika uendelezaji wa dini yetu, ulezi wa watoto na maadili katika familia zetu.
Naam, sister, asante sana, asante sana, nikushukuru. Lakini nirudi nyuma tena katika utume wako huu wa utawa katika miaka hiyo 50 ambayo umedumu ndani yake. Pengine labda kuna vijana ambao wapo wanasikia sauti ya Mungu, lakini wanasongwa na sauti ambazo zinatoka zisizo za kimungu zinazotoka kwenye malimwengu haya, hususan utandawazi na nini. Unawasikiaje watu, unawaambiaje watu wa namna hiyo?
Kwa kweli najua ni changamoto kwa sababu maisha ya zamani sio kama sasa. Vijana wengi wanakumbwa na utandawazi, wanaharibu maadili kwa ajili ya utandawazi. Lakini mimi kama sister au kama masista au watawa tunajitahidi kuwasaidia vijana kwa namna moja au nyingine, hasa kwa kuwafundisha mambo ya dini, kwa kuwafundisha maadili, kwa kukaa nao, kuanza vikundi vya watoto, kuwa nao karibu ili tuweze kuwasaidia kwa namna zote.
Naam, katika kipindi cha miaka 50 ambayo umedumu kwenye utawa, wakati unaanza utume wako huu wa utawa, ukilinganisha na wakati huu sasa, hali ya miito ipoje? Ukilinganisha na miaka 50 iliyopita kwa sasa, hali ya miito unaionaje?
Kusema ukweli, hali ya miito inashuka kama tulivyoisha sema, kwa sababu ya utandawazi. Vijana wengi wanakumbwa na malimwengu, lakini hata hivyo tunajitahidi kwa sababu mambo ya Mungu hayashindwi. Hawawezi kuwa wengi, lakini wapo.
Unafikiri pengine nini kifanyike ili kurudisha ile hali ya miito kama ambavyo ilikuwa miaka hiyo 50 iliyopita wakati wewe unaanza, ili ile hali ya miito irudi na kanisa liendelee kupata watendakazi wengi kwenye shamba lake kusudi kondoo wasikose mchungaji? Nini kifanyike?
Kama nilivyoisha sema kwamba hali ya zamani na sasa sio, haiwezi kuwa sawasawa. Lakini kama nilivyokuambia, tumeanza vikundi vya watoto, tunawakusanya kanisani, kuna Sunday school, kuna vijana, vikundi vya vijana, tunawaonyesha wachague lililo jema, wamfahamu Mungu na Mungu amweke mbele. Na mimi naona mambo haya yanakwenda taratibu na tunafanikiwa.
Naam, sister, umefunga safari kutoka Bukoba mpaka kuja hapa jimbo kuu la Dar es Salaam kwa ajili ya tukio hili, au pengine kuna mambo mengine ambayo yalikuleta pengine ya kiutume ambayo umeunganisha na tukio hili?
Asante sana mtangazaji. Mimi sikusema nimetoka Bukoba. Mimi ni shirika wa Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu la Bukoba. Lakini mimi sasa hivi utume wangu huko Goba. Tuna shule ya msingi ambayo inaanza, ambayo ni Teresa and Sisters Pre and Primary School. Sasa hivi tunaanza darasa la 3. Tunafundisha hapo iko Goba Kunguru. Kama nilivyokuambia, sisi shule yetu haichagui, ni dini zote, lakini lengo letu hasa sio masomo kama masomo, sio tunataka pamoja na masomo ya dunia tuweze kuwafundisha watoto maadili. Ndio maana tunachanganya madhehebu yote. Tuko Goba Kunguru, karibu na kituo cha mafuta cha Hamaki.
Naam, mpenzi mtazamaji ambaye uko nyumbani na una mtoto ambaye pengine unahangaika ni wapi akapate malezi ambayo ni imara, malezi yaliyo bora kwa ajili ya kuwa mtoto mwema kwa jamii na taifa, basi sister anakukaribisha katika shule yake ambayo anaihudumia, ipo Goba Kunguru. Pengine utaratibu wa kujiunga na shule upoje sister, labda ungependa kumwambia ndugu mtazamaji ambaye yupo anatutazama wakati huu?
Asante sana. Sisi watoto tunapokea watoto tangu miaka 3. Hao wanaingia baby class, tuna baby class, middle class, top class na baadaye standard 1, standard 2, standard 3 na kuendelea mpaka darasa la 7. Kwa hiyo sisi tunaanza na vitoto ambavyo kabisa pengine haviwezi kuongea. Tunavilea hivyo hivyo. Na ukitaka kuingia pale unakuja shuleni unachukua fomu. Kisha chukua fomu, basi fomu unanunua shilingi 10,000, tunakuandika, alafu baadaye unamleta mtoto. Kama unataka mtoto labda unamhamisha kutoka shule nyingine, basi huyu anakuja anafanya interview. Akishafanya interview unanunua fomu 10,000 na fomu nyingine ya interview 10,000, basi hapo unamleta mtoto anafanya mtihani, alafu anakuja hapo shuleni kama atakuwa ameshinda vizuri. Wale wa baby class hawafanyi mtihani. Wanaohamia ambao ni tangu middle class, top class na kuendelea, au wanafanya mtihani tuweze kuona.
Kwamba wana uwezo gani, tuweze kuwachanganya na watoto wetu ambao tumeanza nao.
Naam, sister, kwa faida ya watazamaji ambao wapo nyumbani wanatutazama, pengine mtazamaji anaweza akawa asiwe anaishi mkoa wa Dar es Salaam, labda yuko Mwanza, Mbeya, Dodoma, Arusha, lakini angetamani kumleta mtoto katika shule yako, labda pengine unaweza kuna mawasiliano ya simu ambayo unaweza kumpatia ili akitaka maelekezo zaidi labda aweze kuwatafuta na kupata utaratibu zaidi.
Ni bahati mbaya au bahati nzuri, lakini tuko mbioni kwa sasa hivi. Hatuna boarding school, ni day school. Kwa hiyo sisi ile shule tulianza kusudi tuweze kusaidia majirani ambao waliona kuna umuhimu wa kupata shule ya English medium. Kwa hiyo sasa hivi hatuna boarding school, lakini kama mzazi wa mtoto atakuwa Dar es Salaam na karibu na maeneo yetu, basi anakaribishwa, kwa sababu hata kama yuko mbali kidogo, tuna usafiri wa mabasi yetu, wanakwenda asubuhi, wanamtafuta mtoto, wanamleta shuleni, wanashinda shuleni tangu asubuhi mpaka saa 8, tukiwapatia breakfast halafu na lunch, saa 8 wanarudi nyumbani.
Basi sister, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na kwa utume wako, nikupongeze. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini kabla hatujahitimisha, pengine neno lako la mwisho kwa WAWATA ambao wapo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa na WAWATA ambao wako nyumbani wanatutazama wakati huu, unawaambiaje juu ya utume huu wa WAWATA?
Jamani WAWATA, popote mwana WAWATA alipo, ninawapongeza sana kwa mambo mnayoyatenda. Kwa kweli tunafarijika kwa kazi yenu, hasa malezi mnayoyatoa na vile vile motomoto mlionayo katika kanisa Katoliki. Hongera sana na Mungu awabariki kwa kutimiza miaka 50. Aruta continua, mapambano bado yaendelea.
Sister anatuambia aluta continua, mapambano bado yanaendelea. Mpenzi mtazamaji ambaye uko nyumbani unatutazama, hususan mwanamama WAWATA ambaye unatutazama, kama ambavyo unaona shangwe katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, wamama wamependeza kweli kweli wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito na utume huu wa WAWATA. Basi tuendelee kumshukuru Mungu pamoja na wamama hawa ambao wamehudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu, lakini pamoja na wamama wote ambao wako nyumbani wakiendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na maisha ambayo anaendelea kuwajalia. Sister, nikupongeze tena kwa utume wako huu uliochagua kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote cha uhai wako. Nikupongeze sana sana sana.
Asante sana, asante sana. Nawapongeza kwa kazi yenu nzuri ya kutangaza, ya matangazo, kusudi kila mtu aweze kujua ni kipi kinaendelea katika uwanja huu wa Mkapa. Asante na Mungu azidi kuwabariki kwa kazi yenu.
Amina, tunashukuru. Na mimi kwa niaba ya crew nzima ya Jugo Media ambao tupo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, tunapenda kabisa kutoka kwenye kilindi cha mioyo yetu, tunapenda kutakia utume mwema na majukumu mema ya kiutume. Mwenyezi Mungu azidi kukutunza na ikiwezekana akupe umri mwingine wa miaka zaidi ili uendelee kumtukuza yeye kwa maisha yako kupitia utume ambao umeuchagua kumtumikia yeye kwa maisha yako.
Asante sana, asante sana. Mungu atubariki wote, na nyie nawatakia kila laheri katika kazi yenu ya kueneza habari njema.
Asante. Huyu alikuwa ni sister ambaye siku hii ya leo ametimiza miaka 50 ya utume wake wa wito huu wa usista. Basi bado tupo katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, tukiendelea kumsherekea jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania. Mikoa yote, majimbo yote wapo katika uwanja huu wakimshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na kwa zawadi ya wito huu wa WAWATA ambao amewajalia kuufanya kusudi waweze kumtafuta Mungu kupitia huo na waelekee katika uzima wa milele ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Mimi ni Peter Kisoki wa Jugo Media, endelea kusalia pamoja nasi.